القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، واستعملنا به سرا وعلانية، وببركته اقض لنا جميع حوائجنا وجميع ما نحتاجها من الخيرات من أمور الدين والدنيا والآخرة، واجعلها كلها أن تكون خيرا لنا، وإن كانت شرا لنا فأبعدها عنا، وتقبل لنا جميع ما نويناها وما ننوي بها في قلوبنا، وتقبل لنا جميع أعمالنا ودعواتنا وجميع ما في قلوبنا وجميع ما نتمنيها ونرتجيها من الخيرات، واجعلها كلها أن تكون خيرا لنا، وإن كانت شرا لنا فأبعدها عنا، ولا تردنا خائبين ولا خاسرين. بحق القرآن الكريم لا ترد أيدينا صفرا. اللهم بحق القرآن الكريم لا ترد أيدينا صفرا. اللهم بحق القرآن الكريم لا ترد أيدينا صفرا، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametupatia taufiki tukaweza kuja kuswali salatu dhuhuri, tukakaa kusikia Qur'ani na kuendelea kufanya ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zote ni neema zake Mwenyezi Mungu, ni kusema alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana tulikoma pahali ambapo kwamba kulifanywa mashindano baina ya Nabii Musa alayhi salam na waganga wa Firaun, na matokeo ni kwamba waganga wa Firauni walishindwa, na pale pale wakasujudu wakasema qalu amanna bi rabbil alamina rabbi Musa wa Harun. Na Firaun akawaambia kwamba nitawakata mikono na miguu, na wakawa hawajali, wakasema sawa, fanya unavyotaka, faqdhi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana. Sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu ili atusamehe dhambi zetu, wama akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Wakaamua kukatwa mikono na miguu, na tukaelezea kwamba Said bin Jubair atuambia lamma sajada as-sahara, wale waganga waliposujudu, raau manazilahum, waliona mashukio yao, wa kusurahum fil janna, na majumba yao katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio walipoambiwa nitawakata kata na Firauni, wakawa hawajali. Tukaendelea mbele ni kwamba raa Firaunu al-ayati al-bahira wal-barahin al-qati'a. Firaun aliona alama ambazo kwamba ni kubwa sana na hoja na dalili zenye kukata, manake hakuna zaidi ya hivi, mimi nikubali tu. Aliyaona yote hayo ya kumfanya yeye akubali kwamba yeye ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu na si Mungu yeye. Hoja ambazo kwamba tadullu ala sidqi Musa alayhi salam, zajulisha ukweli wa Nabii Musa, ya kwamba haya aliyokuja nayo Musa kutuambia kwamba kuna Mola atakakuabudiwa ni ukweli. Walakinahu tamada fi kufrihi wa asarra ala inadihi, lakini Firaun Alishika ukafiri wake na akaukakamia ule upinzani wake kupinga kwamba hakuna Mungu, yeye ndiye Mungu. Mu'ridan anil ayati albayinati, ili hali apinga hizi aya na miujiza ambayo kwamba albayinat, aya ambazo kwamba ziko wazi, alama ambazo kwamba ziko wazi, allati, alama ambazo kwamba jaa biha Musa kalimullahi, Nabii Musa alikuja nazo ambayo kwamba ni kalimullah. Sasa Firaun akaamua kubaki katika uungu wake, maana yake msimamo wake ni ule ule. Musa amemshinda alayhi salam, Musa alayhi salam amemshinda Firauni. Waganga wa Firauni wamesilimu na wamekatwa katwa, wameisha kufa, na Banu Israila wamekubali kumfuata Musa alayhi salam. Firauni na watu wake, kabila yake ya Qibti, wakabaki katika ule ule ukorofi wao. Sasa walipokuwa wamebaki katika ukorofi wao na makosa yao, Nabii Musa akawa yuko pale pale Misri na watu wake. Wale kule humwabudu Firauni na Nabii Musa na watu wake wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wale wa Firauni wa Qibti wale tuambiwa wa aghrahu qaumuhu, watu wake walimghuri Nabii Musa, Firauni bi Musa wa man amana bihi, walimghuri kuhusu Musa na kila aliyemwamini Musa. Tena laimina lahu, hawa jamaa wakawa wamlaumu Firaun. Kwa nini wamlaumu? Bitarki Musa wa qaumihi yufsiduna fil ardh, ya kwamba sisi ni kama wazee wa kabila tumekuja kwako Firaun, twakulaumu kwa nini umemwata Musa afanya ufisadi katika ardhi, na wao ndio mafisadi wampinga Mungu, lakini kwa sababu imani yao imejengeka imani ya kitwaghia, waona Musa ndiye mfisadi, amekuja na dini nyingine ambayo kwamba si ya Firaun. Kwa hivyo wakawamwambia Firaun, kwa nini umwate Musa na watu wake wafanya ufisadi hapa Misri? Wameleta dini mpya ambayo kwamba hakuna hapa. Kwenye akili zao walikuwa waona ule ni ufisadi, kumbe wao ndo wafanya ufisadi kutomwabudu Mwenyezi Mungu. Firaun alipoambiwa na watu wake maneno haya, fasakkana Firaunu rawa alqaum, Firauni akawatuliza, akawaambia msifanye pressure, mimi nimewasikia na nitayafanyia kazi malalamishi yenu. Tena waadan iyahum, pale pale Firauni akawaahidi wale watu wake waliomlaumu, kwa nini umemwata Musa afanya ufisadi hapa Misri, mmalize na wale walioamini wote waishe. Akawaahidi bi an yaktula qauma Musa, ya kwamba atawaua watu wote waliomwamini Musa. Wayastahyi nisaahum, na wanawake atawaacha. Akawa amepanga hivyo, na Firauni alikuwa ana mali na alikuwa ana jeshi, akawa na hakika bilqahri walghalaba wassultan, ana uhakika kwamba mimi ni mshindi na mimi nina nguvu, nitawamaliza tu bila wasiwasi, msifanye haraka. Tuambiwa thumma atba'a alqawla bilamal, Firaun akafuatisha matendo kwa maneno. Manake baada ya kusema nitawaua watu wa Musa, akawa sasa afanya action, manake vitendo. Akaanza kuwatesa watu wa Nabii Musa wale walioamini, na huku awaua Banu Israila waliomwamini Nabii Musa. Fadhajja Banu Israila bishakwa mimma haqa bihim min alhifi wadhulmi, wakaenda kwa Musa wale na Bani Israila walioamini, wakamwambia Musa, sisi manake dhajja ni kufanya fujo. Fadhajja Banu Israil, wakafanya fujo Bani Israila na kushtakiwa kwa Musa, Kwa mateso wanayowapata kupitia kwa Firauni. Fa awsahum Musa bisabr, Nabii Musa akawapatia wasia ya kwamba subirini mateso haya, kuna siku yataisha. Wabasharahum bin nasri, na akawapatia bishara ya kwamba iko siku mutapata nusra ya Mwenyezi Mungu, fanyeni subra. Wa waadahum husna al-aqiba, na akawaahidi ya kwamba watapata mwisho mwema. Akamwambia mwacheni Firauni awatese, lakini iko siku mutapata nusra na mwisho wenu utakuwa ni mzuri. Wao mwisho wao kina Firauni utakuwa ni mbaya. Na hizi ni aya ambazo kwamba ziko katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu atuelezea baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa qala al-mala'u min qaumi fir'auna atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisaa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Wa qala al-mala'u, wakasema watu, min qaumi Firauna, katika wale qaumu Firaun, wakimwambia Firaun, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi, wewe wamwacha Musa na watu wake walete ufisadi katika ardhi? Wao wamekataa kwamba wewe si Mungu, ni ufisadi tosha huo. Kisha tena wayadharaka wa alihataka, hawa hawakutambui wala hautambui uungu wako, wa kudharau wewe na uungu wako, wamekuacha wewe na uungu wako. Firaun, Qur'an atuambia qala sanuqattilu abnaahum, tutawaua waume zao, manake wanaume, wanastahi nisaahum, na wanawake tutawaacha hai, wa inna fawqahum qahiruna. Sasa watu wa Nabii Musa wakasikia haya maneno kwamba Firauni ataka kuwaua. Aya yaendelea ikituambia qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Nabii Musa akawaambia watu wake, istainu, ombeni msaada, billahi, kwa Mwenyezi Mungu. Ndio ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa wewe Mwenyezi Mungu tuabudu na kwa wewe nasta'in, twataka msaada. Ndio hii wasta'inu, kwamba ombeni msaada, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu. Wasbiru, na musubiri kwa haya mateso ambayo kwamba mwayapata. Kisha akawaambia innal ardha lillahi, hakika hii ardhi ni ya Mungu, si ya Firaun. Yurithuha man yashau min ibadihi, ardhi hii Mwenyezi Mungu humrithisha anayemtaka katika waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqina, na mwisho mwema ni ya wacha Mungu. Watu wa Nabii Musa kwa bado walalamika kwa Nabii Musa. Aya yaendelea kutuambia qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Jamaa hawa wakamwambia Nabii Musa, sisi tumeudhiwa kabla wewe hujakuja kutukomboa. Wa min ba'di ma ji'tana, na baada ya kuwa umeshakuja umetutoka Firauni, bado tutateswa sisi. Kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wakiteswa kama tulivyozungumza darasa za nyuma, wakijenga, wakilima, wakifanya kazi nyingi sana. Sasa wamwambia Musa alayhi salam, sisi tulikuwa ni watumwa tukiteswa kabla wewe hujakuja kutuambia kuna Mungu, na leo umekuja umetuambia kuna Mungu, tumekufuata wewe, bado tuendelee kuteswa sisi? Nabii Musa akawaambia kama Qur'an inavyotuambia, qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum, Mwenyezi Mungu atamwangamiza adui yenu, wayastakhlifakum fil ardi, na atawafanya ninyi ndio makhalifa wenye kutawala hii ardhi. Fayandhura kaifa ta'maluna, Mwenyezi Mungu ataangalia mutafanya nini baada ya kubakishwa kwenye ardhi na kuwa nyinyi makhalifa. Sasa ikawa Firaun awatesa Banu Israila, na huku Banu Israila wamelalamika kwa Musa, na Musa alayhi salam amewasubirisha, waambia istainu billahi wasbiru, ombeni msaada kwa Mungu na mufanye subra. Katika kule kuendelea Firauni na watu wake kufanya ukorofi ya kwamba wamekataa kumsikia Nabii Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea mitihani. Kuna mitihani sampuli 9, ama adhabu ama dalili sampuli 9 Mwenyezi Mungu aliwaletea hawa watu wa Firauni na Firauni mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat, hakika tumempa Musa alama 9 zilokuwa bainifu. Ni alama zipi hizi 9? Ni alama ambazo kwamba waliondwa watu wa Firauni na Firauni mwenyewe. Sasa alama zenyewe zilivyokuja ni namna hii. Lamma akhadhat Firauna al-izzatu bil-ithmi, ile nguvu ilipombeba Firauni ya kishetani akawafanya dhambi. Wa ata an amri llahi ta'ala, na aka ipanyongo manake amri ya Mwenyezi Mungu akawa ameitupa. Watamada fi takdhibi Musa, na akawa amekita pale pale katika kumkanusha Nabii Musa. Wa idhai bani Israila, na kuwaudhi hawa bani Israili. Alipokuwa amekataa kusikia na aendelea kutesa na Bani Israila na kuwaudhi, na ameshika pale pale kwenye ukafiri, amara Allahu Ta'ala Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabii Musa. Alimwamrisha kitu gani? Samiri, itabidi sasa uje ukae hapa wewe. Maana huyo pia hajakuwa dawa bado. Wazunguka wazungumza, utakuja kaa hapa na walimu. Nabii Musa akaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yu'lina Fir'auna wa qaumahu, amtangazie Firauni na watu wake, manake hawataki kusikia, sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, watangazie hao, kuna tangazo muhimu wapatie. Tangazo lipi? Ya kwamba watatukiwa na adhabu kali kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Musa, mtangazie Firauni na watu wake, kuna adhabu zimondo sampuli 9 zitakuja kama hawataki kusikia. Adhabu hizi zitakuja kwa sababu gani? Jazaa takdhibihim, malipo ya kule kwamba wamekanusha, wamempinga Mungu. Wamtinaihim an itlaqi bani Israila, na kule kukataa kuwaacha na bani Israila. Bani Israila wamekubali kumwamini Mungu, yeye bado amewashika watesa tu. Kwa hivyo kutakuja adhabu kwa mambo mawili. Kwanza wamemkanusha Mungu, pili bado amewashika Bani Israila watesa. Adhabu zikaanza kuja. Sasa tuambiwa fakanu kullama waqa alaihimul adhabu, wakawa hawa watu wa Firauni na Firauni mwenyewe, kila inapokuja adhabu, jau ila Musa, huja kwa Musa, yatlubuna minhu, waomba kwa Musa, ayasala rabbahu, Musa amuombe Mola wake, an yarfaa anhumul adhaba, ili Mwenyezi Mungu aondoshe adhabu. Adhabu zaja, huwa hawana namna kufanya. Firauni aambiwa na watu wake, tusaidie sisi tunateseka. Yeye binadamu hawezi kusaidia, mwenye kusaidia ni Mwenyezi Mungu. Hakuna linalokuwa. Jamaa hao mbio kwa Nabii Musa, tuombee bwana, tutakubali sisi. Tena tuambiwa wawaaduhu bil imani, humwahidi Nabii Musa ya kwamba hizi zikaondoka adhabu sisi tutakuamini. Wa adami idha yatba'ihi almu'minina, wakimwahidi Nabii Musa ya kwamba watawata kuwatesa wale waumini waliomwamini. Wakawa wamwambia maneno haya mawili ya kwamba adhabu zikiondoka tutakuamini na hatuwatesi tena Banu Israila. Sasa faidha kashafa Allahu anhum bima nazala bihim, Mwenyezi Mungu akiondoshea yale yaloshuka ya adhabu kwa wao, adu ila tughyanihim, hurudi pale pale katika ukorofi. Adhabu zikija mbio kwa Musa, tuombee tutaamini.
Nabii Musa huomba kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi waondoshee, wamekubali wataamini hawa. Adhabu zikaondoka, adu ila tughyanihim, warudi pale pale katika ukorofi tena. Waghadaru biahdihim, ahadi yao huivunda, kwa sababu waliweka ahadi Musa, twakuahidi tuombe kwa Mungu, adhabu zikaondoka tutakuamini na tutawaata Banu Israili hatuwatesi. Lakini adhabu zikaondoka, hurudi katika tughyani, upotevu, na huvunda zile ahadi walizozitukua. Watamarradu ala Allah waqad arsala Allah alayhim anwa'an min al'adhabi wa sunufan min albala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia hawa Banu Israeli, watu wa Firaun, sampuli anwa, sampuli tofauti tofauti za adhabu na miondo tofauti tofauti, sunuf, sampuli na utofauti wa ibtila. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaletea mitihani hii tofauti tofauti, lengo lake Mungu ni nini kuwapatia adhabu hawa? Tuambiwa wakanat hadhihi bimathabati indharin, haya yote Mungu awapatia indhar watu wa Firaun, liyaudu ila rushdihim, ili warudi katika uongofu wa muamini Mungu. Ndio tukasema ya kwamba siku za nyuma Mungu ataka watu wake wote waende peponi na shetani afanya kampeni awapeleke motoni. Alimwambia Mwenyezi Mungu, la udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Hii ni ahadi shetani aliitukua mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba tena hapa na hapa kwa jina lako wewe Mungu nitawapoteza hawa, nitawaamrisha waharibu kila kitu, kisha nitawaamrisha fala yughayyirunna khalqa Allah, wabadilishe umbo la Mungu alowaumba. Na ahadi hii kwa zama hizi shetani imefanya kazi sana. Ni wangapi ambao kwamba wabadilisha umbo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wata mengine haya ya kwamba kuna maduka mtu huenda kanunua madawa akajipaka ile kala aloumbiwa na Mungu ikabadilika ikabaki kale ya dawa. Hiyo ndo wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Mungu amekumpa rangi hii, wewe utafuta nyingine. Mwenyezi Mungu amekuumba na nyele aina fulani, wewe umekuwa ingia na gharama kila siku unaenda dukani kununua nyele, manake zile alizokupa Mungu hazifai. Ndio hiyo fala yughayyirunna khalqa Allah. Nyele katika umbo la Mwenyezi Mungu liko katika mwili wako. Kwa hivyo kwa zile utakuwa huzitaki uenda kuzinunua za dukani ama za saluni, ndio khalqa Allah. Haya madogo, mkisoma tarehe ya kidunia, kuna watu wamefikia mpaka wameenda hospitali hubadilisha umbile aliloumbwa na Mwenyezi Mungu. Mtu mwanamume aenda kubadilisha atakakuwa na umbo la kike. Hiyo ndo kupita kiasi. Lakini kazi ya shetani alikuwa ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, nitawapoteza, watabadilisha ulivyoumba wewe, hawatoridhika, watataka kujiumba wenyewe design wanaotaka wenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu awaletea adhabu ni mathabati indhar, ni kuwahofisha ili warudi katika uongofu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba siku moja, kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mtakwenda peponi isipokuwa mtu kama hataki shauri yake basi. Masahaba wakashangaa, pepo ilivyo mzuri, tumesifiwa. Wa man yaba ya Rasulullah, ni nani atakataa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, mwenye kunitia ameingia peponi na mwenye kuniasi amekataa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aleta hizi adhabu si kwamba ammaliza Firaun, amshtua Firauni kumtia tanabuh, rudi rudi kwangu. Wa adhharu hadhihi alibtilaati alayatu tis'u, na maondo yalodhihiri zaidi, maana adhhar ismu tafdhil hiyo, yale yalodhihiri zaidi, walipata mitihani mingi, lakini kuna tisa ndio adhhar.
Ambayo kwamba allati arsalaha Allahu ala qaumi Firauna, hizi alama tisa ama adhabu tisa Mwenyezi Mungu alozituma kwa watu wa Firaun. Hiya alama zenyewe, ya kwanza ni alqahtu waljadbu, ni kuletewa mtihani wa chaka na ndaa, ukame. Watu wa Firaun waliletewa ukame, ikawa mimea imekauka, mvua hakuna, tabu tupu. Na ndani ya kitabu tuelezewa haya yalikuwa yawapata tu watu wa Firaun, watu wa Nabii Musa maisha yao yaenda vizuri. Yote hii Mwenyezi Mungu awaonyesha kwamba ingieni huku kwenye uzuri na nyinyi mfaulu, lakini hawataki. Wakawa wateseka kwa chaka na ukame. Wa huwa alladhi abbara anhu alquranu bisinina, na chaka hichi ama ukame huu ni ule ambao kwamba Qur'ani imeelezea kwa neno as-sinin. Mwenyezi Mungu atuambia walaqad akhadhna ala fir'auna bisinin, ndio hiki chaka na ukame. Wa huwa a'wamul jadbi allati asabatuhum, walipatikana na ukame na chaka watu wa Firauni, ikawa hakuna mimea wala hakuna maziwa, wanyama wamekauka. Hiyo ni adhabu ya kwanza, tumesema tisa, tuishikene ya kwanza hiyo. Ya pili, an-naqsu minathamarati, matunda yakaanza kupungua. Miti iko, miembe, machungwa, maapple, miti iko kama kawaida, lakini yale matunda ya kutafunwa hakuna, ibaki miti mikavu. Utafanya nini? Vundeni mkapikie wenkuni, lakini kama kuliwa hakuna cha kuliwa hapo. Ndio Mwenyezi Mungu asema walaqad akhadhna ala fir'auna bisinina wa naqsin min athamarati, matunda yakaanza kupungua. Kila ukiendelea matunda yaisha tu, miti iko pale pale, hakuna matunda juu ya mti. Mtu aenda kwenye mwembe uangalia mkavu, umebaki tu vunde vunde, ukafanywe makaa. Mtu aenda katika mti wa apple aangalie kumekauka, aenda katika mchungwa, hata kama chungwa hakuna kitu, manake zikapunguzwa zote. La'allahum yadhakkaruna, Mwenyezi Mungu afanya haya ili wapate tadhkir, wakumbuke na waedheke, warudi kwa Musa, lakini wako pale pale. Alama ya tatu ama adhabu ya tatu ni at-tufan, wa huwa kuthratul amtar almutalaffita lizuru'i wathimar, waliletewa mvua kubwa sana, mvua ya hatari. Mvua ikanyesha, miti, matunda yote yakafuata maji, shambani ikawa hakuna kitu. Manake hiyo ni mvua ya adhabu. Na ndio tuambiwa tukitaka kuomba mvua tuombe mvua yenye kheri na sisi, inyeshe tu kiasi, watu joto lipungue, mimea ipatikane, wanyama wapate chakula, lakini sio mvua ya adhabu. Hii ilikuwa ni adhabu, ilinyesha, lakini ni afadhali isinyeshe, kwa sababu ilikokoa kila kitu, kabeba kila kitu ile mvua, ikawa kuonyesha vibaya sana. Adhabu ya nne ni aljarad. Mwenyezi Mungu akaleta wale pandi, wale parare, nzige. Hata kuna kipindi kimoja nafikiri miaka ya nyuma miwili mitatu hapa Kenya pia ilitokea, ikawa ndizo habari kubwa katika vituo vya habari. Kila habari ukianza ndio mukhtasari kwanza huo, vidokezo. Sijui labda kuna watu walifanya mambo kama Firauni, ndio ile adhabu ya Firauni ikaja paka huku, wallahu alam. Lakini adhabu ile iliyokuja ya maparare kuvamia mimea ni adhabu ilianza kwa Firauni. Kwa hivyo inawezekana pia katika umma wa sasa kuna baadhi ya watu walifanya baadhi ya vitendo vya Firauni ama vitendo viliofanana na vitendo vya Firauni, ndio Mungu ile adhabu ya Firauni aliyomletea akaisukuma huko. Na hii yatokea. Hata kuna wakati mmoja kuna mtu akifanya kitendo kibaya cha qaumu Lut, basi kuna sakafu lilianguka jiwe moja peke yake, lile jiwe likamgonga yule ambaye kwamba afanya kile kitendo likammaliza. Na katika jumla za adhabu Za wale kaumu Lut waliadhibiwa na mawe, hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbika wama hiya biqaumi Lut mibaidi, kitu kama hiyo, Allah alam, aya kidogo nimesahau. Lakini kulitokea adhabu ya mawe katika jumla ya adhabu kuadhibiwa wale kaumu Lut. Sasa yule zama zile akafuatwa yule mwanachuoni wa pale, akaambiwa kumetoka kitendo fulani na limeanguka jiwe tu moja likampiga yule mwenye kufanya kile kitendo. Akasema jiwe hili ni katika jumla ya mawe yale yaliyoadhibu kaumu Luti, lilibaki hili. Ndio leo Mwenyezi Mungu alitumia hili hili kummaliza huyu ambaye kwamba afanya kitendo cha kaumu Lut. Na kaumu Lut tunajua ni watu ambao kwamba walifanya kitendo kiovu, mtu akawa hataki mke, ataka mume mwenzake kumfanya mke, na ni hatari hii. Na ndio utaona wale watu wa kaumu Lut wamesababisha kwa vitendo vao vibaya kwamba mume amtaka mume mwenzake, mpaka watu wakawa hawatumii jina la Nabii Allah Lut. Nabii Allah Lut ana makosa gani? Ni nabii Nabii Allah Lut, ama sivyo? Amuita Nabii Allah Ibrahim ammi. Na wale malaika walipokuwa watakwenda kuangamiza watu wa Lut, walipita kwa Nabii Ibrahim huku kwa sura za kibinadamu. Nabii Ibrahim akawatindia ng'ombe akiwapelekea, akawa hawataki kula. Nabii Ibrahim akashtuka, mbona hao vipi? Mimi wageni wakija kwangu na waandalia wala hawa hawataki. Akaanza kufanya wasiwasi, hawa labda wataka kunifanya jambo baya hawa. Kumbe ni malaika. Akamwambia la, sisi ni malaika, hatuli. Tumekuja hapa, tupitia hapa, tukupatia bishara, utapata mtoto, tuenda kwa kaumu Lut kwenda kuangamiza. Nabii Allah Lut watu wake waliangamizwa, tukigusa kidogo. Lakini Nabii Allah Lut ni nabii, lakini watu wake walikuwa na ukorofi kupita kiasi, kiasi ya kuwa mpaka watu hawatumii jina la Nabii Allah Lut. Hata hapa sisi tuko watu kidogo tu. Siku ya Juma enda msikiti wa Nur hapa. Siku ya Juma kama wataka kuhakikisha haya maneno, enda pale Masjid Nuri, watu wamejaa tele. Kisha asalamu alaykum warahmatullahi, asalamu alaykum warahmatullahi, omba nafasi kwa imamu utangaze, ama imamu atangaze. Walioko chini na juu hapa kuna milioni 1 Tumeleta zawadi kwa mtu ambaye kwamba aitwa Lut. Hasimami mtu hata mmoja. Mbona hasimami mtu? Lut si nabii? Tumeleta pesa hizi milioni 1, kama kuna mtu hapa aitwa Lut tutampatia milioni hii hapa. Hatosimama mtu hata mmoja, hakuna. Amfanya dhambi gani Nabii Lut? Mbona ikisema Ibrahim watu 50 watasimama? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu 50 watasimama? Ali, mbona Lut hakuna? Watu wamekuwa hucha hata kutumia jina la nabii kwa sababu ya kitendo kibaya cha watu wake. Sasa lile jiwe likamwangukia yule jamaa, yule mwanachuoni akasema hili ni katika yale mawe yaliyoadhibu watu wa Lut. Sasa na wale parada walikuja huku kwetu Afrika, labda katika watu walioko Afrika ama kama ni Kenya peke yake, kuna vitendo vya Firauni vilitokea, ndio ile adhabu ikaja. Sasa jamaa wakaletewa jarad, parare hawa. Hawa arsalallahu ala ali Firauna, Mwenyezi Mungu aliwaleta kwa watu wa Firaun. Fakana yughatti al-khadra wa yuhjibu dhiya ash-shamsi likuthratihi, walikuwa wakienda wakivamia ile mimea ile mipunga, mahindi, wakivamia namna hii. Tena huzuia yuhjib dhiya ash-shamsi, wakivamia ile mimea mwangaza wa jua hauingii katika ile mimea, maana ile mimea iko ndani ya mvuke wa parare tu. Wakisimama ukikimbia kwenda zao, mimea imekauka kabisa, haina kitu. Wakana la yatruku lahum zar'an wala thimara, hakubaki kitu, hakuna mmea wala matunda. Adhabu ya tano ni alqummal, tawa. Wakatumiwa chawa hawa. Ulimi wangu hakuweza kusema chawa kwa sababu ni Kiswahili kile chenyewe, mimi nimeweza kusema tawa kibajuni, kwa hiyo tutaendelea hii tawa. Wakatumia tawa hawa jamaa, wakawa hakulaliki shekh, aendapo mtu jipara, akifanya hivi wameanguka. Ni adhabu ambayo kwamba iliwajia ikawa yawatesa sana. Adhabu ya sita, adhafadi, wakaletwa chura.
Chura hawa wakawa huwaingilia katika maisha yao, na wakana tasqutu fi at'imatihim wa awanihim. Walikuwa jamaa wakiweka sahani ya wali, mara bu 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 bu, chura huko ndani hutembea, watakula nini? Mtu ameweka bakuli lake la juu la mtuzi, nyama imetengezwa mtuzi mzuri, ukiteka hivyo mcheka chura. Mungu atakuambia rudini, hawataki. Lakini mtu tukua tonge lake la sima, piga vizuri, alikipeleka hapa, hajafika mdomoni, sika kwa kwa, atakula chura. Amebadilika chura, si sauti. Au na amemshika chura, atamtafuna vipi? Atamtupa tu. Mateso juu ya mateso, adhabu. Mungu ataka tena, tumesema hapa ya kwamba hii ni mathabati indhar, awaambia rudini kwangu nyinyi, msiendelee kufanya ukorofi. Haya, chura hawa bado endelea na mateso. Watakfazu ala firashihim wa malabisihim. Baada ya kuangalia katika chakula, si tu mtu usiku ametandika kitanda chake, mto wake, hajapata kitandani, kitanda kimejaa chura tele. Hautalala vipi wewe? Chura wamejazana, si mmoja labda mfanya hivi, kitanda kizima chura, huwezi kulala, mateso. Utatoka ende zako, utawatea kitanda lele nyinyi. Mtu ametukua nguo avaa, akimaliza kuvaa usikia chura mtembea ndani ya tumbo, ubidi avue haraka haraka ikukute. Akivaa tena wengine kutoka kwenye mifuko ya machura. Malabisihim, mavazi yao. Mwenyezi Mungu awaadhibu ili warudi, hawataki. Ya saba, adhabu ya saba ni adamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia adhabu ya damu. Tena tuambiwa wa huwa min alayati alwadhiha, hii damu katika zile alama ambazo kwamba zilikuwa wazi kabisa. Faqad istahala alma'u lahum dama, maji ya kunwa na kupikia yakabadilika damu. Fala yastaquna min birin, hawaendi kunwa katika kisima ama kuteka maji, wala naharin, wala mto, illa nqalaba ila damin fil hal. Walikuwa hawaendi kisimani kuteka maji isipokuwa wakiyavuta tu yale maji kidogo, kifika kwenye ukingo wa kisima kidogo kizima damu. Wakitia keni zao kuvuta maji, wavuta ni maji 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 yaja, wakimaliza kuvuta damu. Wakienda ila nahar, kwenye mto, manake Misri kuna mto Nahrun Nil, na hata Firauni ukisoma Qur'ani utasikia habari zake alipokuwa amejenga majumba yake yale makasri yake katika ule mto kando kando, kama vile matajiri wanavyofanya mabichi kule, mtu atafuta plot ya baharini akajenga, maji yapita, akitaka kuoga shuka baharini aoga. Basi Firauni naye alikuwa amejenga mto ni huu hapa, yeye amejenga hapa nyumba zake. Ndio katika Qur'ani kwenda kusoma katika kujigamba, Firauni anambia watu wake, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, hamuioni hii mito yapita chini yangu, mimi Mungu bwana, hii mito ni mimi ndio nimeipitisha hapa. Kwa hivyo kulikuwa kuna mito mingi Misri, jamaa wakakimbia kisimani huku mambo yameharibika, imekuwa visima vyote ni damu, fadhali tumie maji ya mto. Wakaenda wakiateka maji yabadilika damu. Wahaka Bani Israila shay'un min dhalika bilkulliya, na mateso haya yote hayakuwapata Banu Israila hata kitu kimoja, yote yalikuwa kwa Firauni na watu wake. Alama ya nane ni ile fimbo tulielezea kwa urefu, na alama ya tisa ni mkono vile vile tuliuelezea. Watu hawa wa Firaun wakaamua kukita katika ukorofi wao. Mwenyezi Mungu atuambia walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayinati, tumempatia alama tisa, ndio hizo tumezitaja. Aya nyingine walaqad akhadhna ala fir'auna bisinina naqsin min athamarati la'allahum yadhakkaruna, tumeitaja tena. Walikuwa walivyokorofi, fa idha ja'atumul hasana qalu lana hadhihi, wakijiona mazuri wasema haya ni yetu. Wa in tusibhum sayi'atun, wakipatikana na mabaya, yatayaru bi Musa mamahu, wamwambia Musa wamfanyia tiara, manake huu ni ukorofi wenu. Ala innama ta'iruhum inda Allah walakinna aktharahum la ya'lamuna. Aya nyingine yasema waqalu mahma tatina bihi min ayatin litasharana biha Fama nahnu laka bimuminina, utakapotujia na aya kuturoga hatukuamini. Mwenyezi Mungu asema hizi alama tisa sasa, fa arsalna alaihim tufana waljarada walqummala waldhafadia waddama ayatin mufassalat fastakbaru, wakafanya kibri, wakanu qauma mujrimina, na wakawa ni watu ambao kwamba ni wabaya. Na lengo la Mwenyezi Mungu kuwapatia adhabu hawa jamaa ni kwamba warudi, na tuambiwa kullama shahadu aya, kila wakipata aya nyingine, alama nyingine ya adhabu, adhharul asaf wan nadam, hudhihirisha kule kusikitika na majuto. Wajau ila Musa, wakaja kwa Musa, yatlubuna, waomba, ayadu rabbahu, ili amuombe Mungu, liyakshifa anhum rijza wal adhaba, ili Mwenyezi Mungu awaondoshe adhabu. Fa idha rufi'at anhum tilka aya, wakiondoshewa ile aya adhabu, adu hurudi ila sharrin mimma kanu fihi, kwenye shari ambayo kwamba ni mbaya zaidi kuliko hata ile iliyotangulia. Maanake wakipata adhabu waja kwa Musa alayhi salam, tuombee. Wakiombewa ikiondoka adhabu warudi pale pale. Tukimaliza darsa, hatta kanatil ayatul kubra, mpaka ilipokuwa alama kubwa kabisa hiyo adhabu ya mwisho, allati, adhabu ambayo kwamba lam yanju minha ahad, hakuna aliokoka hata mmoja, wote walikwenda. Ala wahiya algharaq, ya mwisho kabisa ni kugharikishwa. Hapo ilikuwa hakuna usalama. Hizi zote walikuwa wakija kuomba msamaha, wakisamehewa zikaondoka, lakini hii haikumwata hata kuku. Mwenyezi Mungu asema fantaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in faja'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin, tukawaangamiza wote. Sisi tumemleta Musa awaambie hamtaki, tumeonyesha adhabu ili muje kwangu Mwenyezi Mungu mtubie, hamtaki. Hii hapa hakuna kubaki hata moja. Ndio ilikuwa alama ya mwisho ya kugharikishwa. Inshallah kesho tutajua hii gharka ilianza vipi. Kesho tutaelezea namna gani hawa jamaa waligharikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku Firauni ainua mikono omba msamaha, lakini Mwenyezi Mungu amwambia kwisha, umechelewa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kuna mazidi.